E bwana, mimi naitwa Charles. Leo nipo ndani ya Hatua Sessions. Nina kitu cha kuzungumza na watazamaji wetu ambacho ni cha msingi sana, ambacho bila shaka utakapokisikiliza kitaweza kujenga vizuri vizuri, na ninaamini utaweza kutoka na kitu. Basi karibu uweze kunisikiliza kwa makini zaidi. Mara nyingi tumekuwa tukijiuliza kuhusiana na marafiki zetu, na tumekuwa tukiwaza sana kuhusiana na marafiki, na pengine tutakuwa na maswali ya rafiki ni nani, lakini pia watu wanajiuliza rafiki anatoka wapi, au wewe wakati mwingine unajiuliza ni namna gani unaweza kumchagua rafiki. Na kuna semina ambazo huwa zinafundishwa pia hasa hasa kwa watoto namna ya kuchagua marafiki. Lakini mimi leo nataka nizungumze kuhusiana na marafiki zetu. Ni wapi tunawapata, wanapatikanaje na ni namna gani ya kudumu nao. Kimsingi kwanza tufahamu kwamba rafiki ni yule mtu anayekuwa karibu na wewe, yule mtu ambaye unakuwa uko tayari kuweza kuzungumza naye kitu, ambaye unaweza ukamweleza siri yako, unaweza ukacheka naye, unaweza kunapitia maumivu fulani ukazungumza naye, ukamweleza kila kitu ambacho kinakuzunguka. Huyo ndio rafiki ninayemzungumzia siku ya leo. Sasa unampata wapi huyo rafiki? Au je, unaweza kusoma ukaingia darasani ukafundishwa namna gani ya kumchagua rafiki? Labda inawezekana, lakini mimi nataka niseme hivi kuhusiana na hii swala la rafiki. Rafiki yeyote uliye naye basi ni wewe mwenyewe. Kwa maana nyingine, tabia zako, maisha yako yanavyofanana, huyo ndiyo rafiki yako. Yaani hakuna namna yote unaweza kumpata rafiki ambaye anakuwa na vitu tofauti na wewe, kwamba wewe unapendelea kitu hiki, unapendelea chakula cha namna gani, unapendelea mazingira namna gani, unapendelea kuzungumza vitu gani. Yaani vile unavyo behave ndivyo rafiki yako atakuja katika mazingira yanayofanana hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa, kupitia point hizo ambazo nazungumza, ni dhahiri kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuchagua rafiki ni yupi. Rafiki anakuja automatically kutokana na mazingira ya wewe uko katika mazingira yapi. Huwezi kuingia darasani mtu akufundisha kwamba chagua rafiki wa namna hii na hii. Hilo swala litakutesa maisha yako yote. Isipokuwa rafiki atakuja aidha kwa kufuata talent za kwako ambazo tayari na yeye ndani yake kuna vitu vinavyofanana kama hivyo ambavyo unavifanya. Rafiki atajengeka katika misingi ambayo wewe unayo, ndipo hapo mtaweza kufanya urafiki ambao unaweza kudumu na kudumu na kudumu. Kwa hiyo ukiona watu wanakaa kwenye urafiki muda mrefu sana, usifikiri kwamba ameingia darasani akasoma. Ni kitu kilikuja bila hata kupanga hata kidogo. Yaani kilikuja automatically, mtu akajikuta yuko na mtu fulani, ukajikuta wameanza kufanya vitu, wameanza kupanga, na mwisho wa siku wakaelewana na maisha yao yakaenda vizuri sana. Hivyo ndivyo urafiki unavyokuja. Kwa hiyo tusibeze yale mambo yetu mazuri. Kama ni mzazi, usibeze yale malezi unayotoa kwa mwanao, kwa sababu kama mwanao utamjenga katika malezi ya uhalifu, basi tegemea atapata rafiki ambaye ni mhalifu. Ukiwa na mwanao ukamjenga katika malezi ya heshima, basi tegemea kwamba utapata rafiki, mwanao atapata rafiki ambaye atakuwa na malezi ya heshima. Ukimpata mtoto ambaye anajibidisha, ambaye anakwenda shule, anapenda masomo, anapenda walimu, anapenda wenzake, basi na rafiki yake atakuja ni mtu anayefanana katika mazingira hayo. Tuendelee kuwa pamoja katika Hatua Sessions. Asante sana.